Sanaa ni ubunifu, na ubunifu ni namna ya kuunda kitu tofauti au kipya. Msanii hupimwa sio tu kwa ubora wake bali kwa utofauti wake. Dizasta ni miongoni mwa wasanii wachache wanaozingatia ubunifu kwenye uwasilishaji wa sanaa zake. Leo tutapitia vitu 10 ambavyo Dizasta alivifanya kuonyesha utofauti. Kwenye wimbo wa Kesho, Dizasta alitumia neno la mwisho la kila stanza kufungua stanza inayofuata. Mtindo huu hakuufanya tu kuonyesha utofauti bali alilenga kuonyesha maana ya wimbo wenyewe. Neno la mwisho lilifungua stanza inayofuata kumaanisha kila kesho hujengwa na leo. Yaani kesho bora ni maandalizi ya leo.
Karao karao kazikwa kama historia ilivyozikwa na jana. Kesho ni siku kujitwika lawama, kesho ni mbali, natumai nitafika salama. Najipa moyo kisha ninaibusu picha ya mama. Mama sishiki simu wakati na drive, Steve Ocha na mafuta full tanki kwa gari, sisikii uoga, Big G za kutosha, chupa za maji na D kropa na CD za mziki papi. Kocha kasema kesho nataka bidii tosha, na waeleza watu wangu na bado wasikii hoja, wamesahau kesho ni nini. Niliwamini leo najuta, ila kesho sirudii kosa. Kosa ni kuchoka, maana akili haifikiri taswira. Kesho naiona na mboni hazimili, kelele zimeshamili, masikio yameshagota na mdomo unaropoka dunia.
Licha ya kwamba Dizasta alitumia huu mshono stanza kueleza kuwa kila kesho inajengwa na leo, pia alilenga kumaanisha kuwa maisha ni saiko na kila unalofanya sasa linatengeneza domino effect ambayo inaathiri matokeo yajayo. Kwenye freestyle ya Enigma, Dizasta alitumia mtindo wa kupunguza namba kuandika vesi yake. Kwa kutumia hesabu za sequence and series, Dizasta alikuwa anatafuta term ya 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 na 1, Kiingereza huitwa nth term, kwa kutumia common difference ambayo ni 1. Akiwa na term ya kwanza ambayo ni 9.
Baba kafika, mtoto kaamka, mpe jojo nyoko. Sababu tisa nko tofauti sana, naona instrumentals napiga round kama sayari nane kwenye solar system, nikiongea ya msaka tonge ambaye hata sauti hana, ala mpaka mbingu ya saba na X Pro bila kusita na changanya ma cash flow. Dakika 5 nikikaa kwenye mcholo shame. I said trend, sina time ya kufollow game. Follow me, niko conscious toka form 4. Sikuzaliwa kuchoka, mwendo shosho, sihitaji tagi za tuzo, cause I worth more, nasimamisha nguzo, flow cold kama North Pole. Style tatu kwenye single track, legendary name kama Migoras, this is the big cause. Ntakuumiza uki-ignore, useme nipo harsh and my knowledge is so vast, soma signal. Zinaandikwa vile chapter kahekaya. King kama kaka alafu master ka Yesaya, mysterious kama events before the Big Bang, top form kwanza sasa mpaka na retire. Zogo ni tete, wanataka wateke mitutu vicheche na chuchu nje, kitaka walenge virungu, sibuni story ucheke ili njenge majungu, kwa maana nimekuwa. Kwa hiyo spigii zeze mazuzu, inabidi uende na Mungu kuliko ukeshe na utundu ni mgumu. Sasa wezi kukata utepe na butu, hata ulembo na lulu ama upendo na mzungu, utarushiwa cheche mpaka ubabuke utengwe na ndugu. Huh. One of these days ndakuwa don niggas, nitakula lunch wakati morning niggas. This is second time I give you warning niggas, nikiwa Central Sky karibu na hii zone niggas. One.
Dizasta alishiriki kwenye wimbo maarufu wa Underrated wa msanii Stamina. Licha ya controversy kutawala mradi huo, bado haikumzuia Dizasta kuweka moja kati ya verse bora za muda wote kama msanii wa kushirikishwa. Kitu cha upekee kwenye vesi yake ni reference za majina ya filamu maarufu za zamani kwenye mistari yake.
I'm on survival mode.
Man, I'm desperate. Kama hand grenade, touch me and I'll escalate. Kama ubishi wa mapatna kwenye long ass bad marriage. Bro, who win on excellent. Nafungua map, wanani treat kama special case, nachana kama nimevumbua rap. I can school you 'cause I'm like Wenger. Nipo kwenye top 2 and I'm not second. Acha wa force mikataba bila stakabadhi. I belong to the upper class. Since 2012 I be shaping the game. Kane na tuzo na cash and put respect on my name, Vina.
Dizasta amekuwa master wa nyimbo zenye perspective mbili zinazotazamana. Wimbo kama Kibabu na Binti ambao vesi moja babu anamuelezea binti na vesi ya pili binti anamueleza babu ni mfano mzuri. Lakini wimbo wa Muscular Feminist umekuwa tofauti kwa sababu representation yake ilikaa kwa mfumo wa malumbano ya hoja au debate. Wimbo huu ulionyesha malumbano kati ya jinsia me na jinsia ke. Utofauti wa wimbo huu umeletwa na aina ya mada yenyewe, kwani wengi wamefanya nyimbo za namna hii wakigusa mada sio tu nyepesa lakini wakitoa picha ya mabishano ya kijiweni na si debate maalumu. Bado hakukuwa na mwafaka wa nani aliibuka mshindi, ila haikuficha uhalisia kuwa huu wimbo ulikuwa ni miongoni mwa nyimbo muhimu kwenye karne hii. Kwenye wimbo wa Money kutoka kwenye albamu ya Zevatela, Dizasta alisimulia jinsi pesa inavyoathiri matukio muhimu ya binadamu wanapojijamiisha. Kitu cha utofauti ni kwamba Dizasta alitumia vina ya aina moja kwa verse zote tatu. Dizasta alitumia vina ya anga kuanzia moja huku nyakati nyingine akiambatanisha condensed rhyme schemes. Mtindo huu ni adimu sana kwa sababu sio rahisi hasa ukiwa unasimulia hadithi.
Sikika sauti. Wananchi tuna msoto na mashaka, pesa imefichwa na kigogo mwenye madaraka, ajira hamna, maisha ovyo, tumechoka kusafa na kuanzia sasa tunaingia chocho kwenda kukaba. Akapita kibopa mwenye afya akiwa na suti kali, ni dhahiri ametoka kwenye hafla. Hakusalimia kwa kuwa na kiburi, ila ghafla akajikuta kwenye kona ya kibaka, kona ya kibaka. Asiyezubaa, hasira imemjaa, amechakaa, lafu imemchapa. Kamvaa kibopa, kampiga roba matata, pochi kadondoka, muni kaokota, kachapa raba. Masaa kama 8 kibaka hajala hata, tumbo linadai na stosha, jana lilala kapa. Kenda kwa mama waelewane, au ende sentro kanyema kasha. Pusha kaokota mpunga, ule mpunga dogo kawacha, akihesabu ni nyingi na bado anatoka kapa. Akawaza kimbie labda, akaogopa maana mmoja ameshika maga kubwa SMG chata, akampa mkuu chake na wale wenzake akawapa kila mmoja akala zake, akaenda zake kudampa mmoja gambe, mwingine anajua kwamba anahitaji dawa kwa maana mkewe dogo akakunja ndita, hasira kushinda mdada lepima, akajikuta na mimba baada ya kubakwa. Ghadhabu ya kwanza ishu kuwaza, akakata shauri, akachukua kisu kaanza kumfuata yule kaka. Sauti ya uchungu kasikika dogo aking'aka, nipeni haki yangu la sivyo moto tawaka. Mkononi zana kali, akamfuata blaza kublaza na tamba kama una ubavu anza kumkata. Tumekulea sisi hapa mjini kabla haujaanza kujua jiji, kipindi kakako kafa alileta ujuaji mwingi kama ufanyavyo wewe, tukamchinja mwili kibiti kichwa msata. Alishia hapo na kumaliza hata alichotaka kuongea, alitoa macho kama kakabwa, maneno hayatoki tena. Hali imechenji ghafla, kisu tumboni, kauli imekata. Ndo maana wanasema kuwa money makes the world go round. Money.
Wakati wa masimulizi, mara nyingi watu hubadilisha nafsi. Aidha kusimulia kwa nafsi ya kwanza umoja, wingi au nafsi ya pili umoja na wingi au mara chache nafsi ya tatu. Dizasta alikuwa ni miongoni mwa wasanii pekee kama sio wachache waliotumia nafsi ya kwanza na ya pili kisha kuongeza narrator aliyesimulia kuhusu msimuliaji mwenyewe. Mtindo huu hutumika kwenye filamu pekee, lakini Dizasta kwenye wimbo wa Hatia namba 4 anauleta kwenye nyimbo.
Jasiri John aliangalia maisha yake, hakuona jinsi angeweza kuishi bila Jane, msichana anayempenda. Licha ya kuzongwa na umaskini, alijitahidi kumpa Jane mahitaji madogo madogo kadri alivyoweza. Lakini alifahamu shubiri ya kusubiri kupendwa, huku anafahamu kusubiri kupendwa ni matumaini yanayoumiza. Kama wanavyosema, mtafutaji hachoki, akichoka keshapata. Aliendelea kungoja.
Sikuwa nazari, sikuziamini ndumba.
Alimwachia John kidonda kilichochelewa sana kupona, na yeye akaweka nadhiri ya kutojihusisha na mapenzi tena maishani mwake. Alikaa kwa muda mrefu bila mahusiano, lakini hakuna daktari mzuri kama muda. John alipona maumivu na aliirudia hali yake ya kawaida.
Muda ukaenda, nikapata mwanamwali, nikamwomba awe mwenza wa maisha, akakubali, nikamvisha.
Kuwa ni miongoni mwa vijana waliokuwa fascinated na ukuaji wa teknolojia ya mitandao ya kijamii. Alijiunga na dunia hii mpya. Mara kadhaa alikaa kwenye ubaraza, akiangaza simu yake, akipapasa kila kitufe. Ndipo siku moja akapata ujumbe kutoka kwa Jane.
Habari, naamini ubuheri wa afya, unaendeleaje maisha na huyo mpenzi wa sasa? Nyeti.
Maskini John alidanganya kwa kujitambulisha kama kaka kwa Jane, akimsihi yule mafia amruhusu aondoke na Jane wakaanze maisha mapya. Lakini paliposhindwa shoka, wembe hauwezi tamba. Kwa kuzidiwa na uoga wa kuuawa, Jane alimkana John kwa kusema hamjui.
Hata nilipomuuliza kana nipenda hakujibu, akaweka moyo wangu.
John alikuwa ni jina jipya la wahanga wa upendo wa dhati, vipofu wa mapenzi, wajinga wa mahaba. John alikuwa Romeo kwenye Romeo na Juliet. Alikuwa Samson kwa Delila kwenye Hukumu wa Agano la Kale. Alikuwa Jack kwenye Titanic, Fred Weasley kwenye Harry Potter. John alitukumbusha kuwa upendo ni sadaka, sadaka ya muda na pesa. Alitukumbusha upendo ni sadaka ya damu. John alipoteza uhai akiwa kwenye safari ya kutafuta upendo wa mtu aliyemhusudu. Na Jane alipoteza amani na thamani yake kama mtu akiwa kwenye safari ya kutafuta utajiri aliyouhusudu. Hatia iko wapi?
A backstory kwenye sauti ya intro ya albamu ya A Father Figure. Baba mzazi na Dizasta alifariki Dizasta akiwa mdogo sana. Dizasta anasema mama yake aliwahi kumuuliza mara moja wakati wanaangalia picha za marehemu baba yake kuwa, unahisi mzee angepata nafasi ya kuongea leo na wewe angesema nini? It was an interesting question iliyochochea kuandaa intro ya albamu hii. Dizasta aliandaa hii intro akiwa na wazo kwamba kama mzee wake angepata nafasi ya kuongea naye angesema nini kumshauri. Hii ilikuja na wazo la kuweka sauti tofauti na ya Dizasta. Ile sauti iliwakilisha umbali wa mzungumzaji na anayesikiliza, ikiwakilisha utofauti wa dimension. Yaani mmoja yupo hapa na mwingine yupo mahala pengine. Mmoja akiwa hai duniani na mwingine akiwa mfu upande wa pili.
Kwa walimwengu shujaa ni yule mwenye nguvu, asiyetoa chozi wakati wa uchungu, asiyekosa au anayeonekana mtukufu. Kwa walimwengu shujaa ni kuweza na sio kuthubutu. Kwa hiyo wakati sherehe za mashujaa wao zikipikwa na kuchochea, hadithi za mashujaa wangu zilizikwa na kupotea. Kwa kuwa mashujaa wangu hawakuvaa suti zenye nakshi na kuita, hawakuwa na viatu vya kung'ara, hivyo hawakupendeza kwenye jarida. Natamani kuwa shujaa mzuri, lakini nipo hapa kujifunza na pa kuanzia sipajui. Sipajui maana maelekezo ni mengi sahihi. Mara jikaze wewe baba halii, mara utapoteza nafasi watu hawatanii, mara kwa nini usifanye kama nanii, ona mtoto wake amenanii. Bahari ya elimu ni pana kuushinda upeo, kulia matarajio, kushoto mategemeo. Bado najifunza, sipo mbali, ila sijui lini nitakuwa tayari.
Inaniwia kuweka kipimo cha kujua kipimo kiundani, kupima usahihi na wito. Ninaposema hadharani, unawaandaje watoto kwenda mtaani? Kwa sababu kuliko kuwa mkata maua vitani, ni bora kuwa mwanajeshi kwenye bustani.
Mwishoni mwa mwaka 2022 Dizasta Vina aliingia kwenye mabishano ya kisanii na msanii Rapcha. Mabishano yaliyozaa diss tracks mbili bora zaidi kuwahi kuzalishwa na kiwanda cha Bongo Flava Tanzania. Best Friend na Tribulation. Kuachana na upekee wa mashairi, mashambulizi ya moja kwa moja, uzito wa matilio na maudhui ya diss hizi, Dizasta alifanya kitu cha pekee zaidi kwani alitoa wimbo wenye dakika 11. Tribulation ambayo tuliichambua yote hapa ilikuwa ni miongoni mwa kazi za kihistoria za mabishano kwani sio tu ilionyesha ubora wa Dizasta kwenye battle, bali ulishape namna diss track zinavyoandikwa.
Kapaka mgonjwa unamzuka, unasingizia ni flows, unakanga soda. Hauna mastanza, ndo nilivyotabiri, umejazwa pumbavu na unajua kwa umepesi kama goli la kwanza ama tebo ya pili au darasa la tatu. So nakuwa unajicontradict sana, unanitukana wakati unajitukana. Tuliache kuwataki majibu, tunabato njia. Unamtukana dadangu ambaye ni dadako pia, na una dada pia anapakatwa na anasaula, tunamjua hadi jina, anaitwa Paula. Umeniintroduce mara na ukoteza promo, na wewe ndo ulianza kunitaja, uliteleza domo. Habari zimezagaa, watu wananiona shujaa. Sasa ningetaka ustaa, si ningecheza pono. Unabuni weakness za opponents wako, unaziaddress na unahisi una control battle, wakati lebo imekubeba unasinzia rodi kama mwali upo ndani na unalipiwa kodi. Rate kuwa na kikomo jo, basi ukikosa kazi no, don't slap asses, that's homo bro. Labda haujui somo, kuongelea ass ya mwanaume mwingine kwenye track, that's not normal. Juzi juzi tu ulikuwa mtoto pori, leo naita wachumba inbox mpige story. Wachumba na shangaa huyu jamaa mbona mbwiga, followers kadhaa ameanza kujiona biba. Bize na mchongo unavyo text mashori ambao wana ndoto ya kufanya mapenzi na Mondi. Mnaandaa verse wawili and still not enough. Now I'm taking you to the space nigga, buckle up. My knees. Hata yaimbe makerubi na maserafi, I'm already twice the MC he'll ever be. Ndula za kichina nzuri hai ya kichani, pesa kileta kiburi haipatikani. Unavyopuliza in the city, look at my pep talk, doing the impossible job, killing the dead horse. Roho mbaya like I'm a cock miner, I'm a dope rhymer, so say hi to your ghost rider. Sina sponsors kwa hiyo sitishiwi kofi, sichaguliwi hobi, silipiwi kodi. Nitakushusha kama torrent kiwa zenze, kono huji chagulie kidole chima keke. Mimi ni shenzi wewe nyoko mbili, hakuna bidhaa yoyote ya kunimechi kwenye soko hili, hakuna kopi nyingine, hata kopi mbaya. Nitakupoteza ubakie story kama Konki Fire.
Animism kwenye sanaa ni tekniki ya kuweka roho kwenye vitu visivyo hai. Dizasta hutumia hii mbinu iliyosahaulika kuwasilisha sanaa yake kiufanisi kiasi unaweza kudhani kitu hicho kipo hai. Kwenye wimbo wa Mwanajua, Dizasta alitumia mirror image ya mwanamke kwa jua. Alitumia maneno kama kuzaliwa mashariki badala ya kuchomoza mashariki. Alisema tuliobalehe alipopita tulimwaga mbegu, akinuia kusema process ya photosynthesis inavyochochea makuzi ya mbegu, kumaanisha alipopita alifanya wanaume kumtamani kimapenzi.
Alizaliwa mashariki, alifahamika chocho zote. Alikuwa malaika wa ndoto zetu wote, walimuita mwanajua kwa maana alijua vyote. Alitamalaki nuru ilitua mahali kote, na kila mara alipita watu walimheshimu. Hakwenda shule ila aliheshimika kama mwalimu. Alikuwa mzuri kweli, lakini shobo hana, hakuna alimgusa, kwani alikuwa wa moto sana. Urembo ulimweka juu na kushuka anga zetu.
Alikuwa maarufu kushinda hata Bwana Yesu, hata watoto walimpenda, walifanya sherehe tulio balee. Alipopita tulimwaga mbegu, ilipofika asubuhi tulimwaza yeye kwanza. Ilikuwa ni kama desturi kumfata, tulikuwa hatuli tukasaza. Tuliwaonea wivu rafiki zake Mekuli na Veneranda. Walikuja madogo wajanja na mapesa, wakauliza mama, ukivaje unapendeza. Wakamwahidi ndizi, mawaridi na hariri, lakini jasiri rangi yake ya asili ilitesa. Warembo wa dunia na vivazi vyao waliwaza kumfikia na ilibaki njozi kwao. Wazungu walikuja na pozi kibao, walimkaribia, mwisho walibabuka ngozi zao.
Mwanajua amepotea kama hakuwepo, mwanajua ameondoka kama hakuja, mwanajua anatukumbusha kuwa kilichopo kitakuwepo tu kwa muda. Mwanajua, mwanajua,
Kwenye wimbo wa Tattoo ya Asili aliita madoa makuu mawili ya mtoto aliyezaliwa akiweka picha ya umasikini doa moja, ujinga doa jingine, huku doa la tatu lilijificha kwenye ugonjwa wa ukimwi. Dizasta akiwa anakamilisha msemo wa maadui watatu wa maendeleo waliosemwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Maadui ambao ni ujinga, maradhi na umasikini. Mbinu ya animism aliitumia pia kwenye wimbo kama Kanisa na Nyumba Ndogo. Akitumia kanisa kumaanisha waumini wa dini na nyumba ndogo kumaanisha kimada wa nje ya ndoa. Ilizoeleka kuweka intro ya albamu kuwa wimbo au skits tu. Lakini Dizasta alikuja na wazo tofauti la kutumia spoken poetry kama intro ya albamu. Spoken poetry ni sanaa ya kugani mashairi kwa kuyaongea. Dizasta alitumia mfumo huu kwenye albamu ya Zevatela na A Father Figure. Dizasta anaiapproach game kwa wazo kuwa kuna wasanii wengi na wengi wanazidi kuja, kwa hiyo ni muhimu kuweka bidhaa yako stand out. Iwe tofauti na maelfu ya bidhaa nyingine kwenye kiwanda. Pia anatoa maana halisi ya mwanasanaa, kwani mwanasanaa anajengwa na ubunifu. Aina ya kazi hizi si tu zitakuja kusomwa na wengi wakati ujao, lakini zitatumika kushape kiwanda cha muziki cha kizazi cha kesho.